Wa mtazamaji wetu wa Eagles Television, nikwambie heri ya Pasaka. Ni shamra shamra kubwa. Jumatatu ya Pasaka ni kula na kunywa hapa Ubungo Riverside kwa Sniper One Flash Aradi madhabahuni. Kama vile unavyoshuhudia hapa, ni kwamba tayari gari imeshafika hapa, tayari nabii amewachinjia watoto wake, ni kula na kunywa. Nabii ameagiza msosi huu, chakula hiki kama unavyoshuhudia hapa, ni kula na kunywa kwa pamoja. Ubungo Riverside, Sniper One Flash Aradi, Homa ya Jiji, na vyakula ndio vinashushwa kama hivi. Wewe rudisha kamera nyuma. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, kama tulivyoona hapa, msosi umekwisha fika. Pale tuna vinywaji vya kutosha kabisa hapa. Unaona meza ya buffet imepangwa mahali hapa, mambo makubwa, mambo mazuri makubwa makubwa hapa. Ngoja niongee na mmoja wa catering, inaitwa ni catering hapa. Dada, utuambie dada, pole kwa majukumu na hongera pia. Hebu tuambie huku hili bala naonekana dude kubwa sana hili na nini huku?
Humu kuna pilau.
Kuna
Pilau.
Okay, tunakula na kunywa kwa pamoja leo mtazamaji wetu, kama unavyoshuhudia hapa kwamba meza hii imejaa tele hapa. Niongee na huyu Catherine. Mama, leo umetupigia nini hapa?
Yaani mapikia vitu vizuri. Hii ni timu imepika vyakula vizuri kwa ajili ya watu kula na kuenjoy pamoja na nabii wetu siku ya leo.
Kwa hiyo tutazamie mambo makubwa makubwa hapa.
Yaani sana watu watakula watashiba, chakula ni kitamu mno.
Tunataka kuona humu kuna nini.
Humu kuna pilau, lakini sasa siwezi nikaiacha wazi kwa sasa kwa ajili ya kupoa.
Mtazamaji wetu, kama unavyoona hilo ni pilau. Ay, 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 ay. Linanukia ni aje? Noma sana hiyo babu. Mtazamaji, kama ulivyoona hilo pilau hapo limejaa tele. Mambo shata shata. Na dada, hiki kingine kinachofuata ni?
Yaani hapa kwa sababu vyakula ni vingi na hii na lenyewe ni pilau.
Lakini hili ni pilau tofauti.
Lile la kwanza lilikuwa ni pilau lenye maua.
Okay, umeliona lile pilau la kwanza?
Plain. Hii ni pilau ambalo ni plain, hatujawekea zile maua zile, yani hamna mambo mengi sana.
Na lile la kwanza hilo lilikuwa ni pilau gani?
Ile la kwanza bwana, si unajua mchele mmoja mapishi ni mengi. Ehe, kwa hiyo lina maua, lina mambo mengi mengi.
Kwa hiyo hilo linaitwa pilau maua. Hilo lilikuwa ni pilau maua. Ngoja tuendelee. Leo tunakula hapa mpaka na kusaza. Tuambie kwenye hili sufuria lingine lina nini? Hili ni sufuria hotpot au ni?
Ni hotpot. Hii lina ndizi.
Hotpot. Okay, hili lina ndizi.
Ndizi.
Ndizi gani hizo?
Hizi ni ndizi wanaita ni ule mshale, shale laini ile. Kuna watu wangu wanajua zinatokea wapi.
Okay.
Ni tamu sana ukila.
Nasikia zinanukia hapa. Noma kweli.
Sana.
Ay, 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 ay. Oh, unasemaje?
Mshindo wenyewe kula leo.
Sisi tunataka kuona bwana. Ay, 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 ay. Oh, hiki ndugu yangu hapa naona kuku za kutosha. Natamani nidokoe kidogo. Okay, hebu nieleze.
Nitakuwekea. Hii ni kuku kama mnavyoiona ni tamu sana. Tumeweka yani viungo vya kutosha. Huwezi ukapata sehemu nyingine zaidi hapa kwa Sniper One. Ndo kuna chakula kizuri.
Asante sana. Wow, huku unajua niko kwenye buffet hapa napita moja baada ya nyingine ndugu yangu, mambo mazuri kweli kweli. Tuende baada ya kuona kuku huku ili ingine kubwa kubwa hili.
Hili kubwa kubwa ni nyama ya mbuzi.
Nyama mbuzi.
Tulichinja mambuzi mengi mengi. Na hii ndo nyama yake, zile sotojo sotojo unazipata hapa.
Nasikia harufu za utamu utamu utamu. Okay, mtazamaji wetu, kama unavyoshuhudia hapo mambo ni makubwa makubwa. Tunaendelea. Na huku kuna nini huku?
Huku kama naona kuna kachumbari. Hii ni kachumbari ya nini jamani, mpaka jina limenitoka maana nimechanganya, ya kabichi yani. Alafu huku kama hivyo unavyoona zote ni kachumbari. Kuna anayependa kachumbari hizi, kuna anayependa hii, kwa hiyo yoyote atachagua ipi anataka kula.
Asante sana. Dada, nakushukuru kwa ushirikiano mzuri sana.
Asante.
Nyewe mnaitwa Catherine gani?
Hii hapa ni unaipata kwa Makondeko tu, watoto wa Makondeko.
Watoto wa Sniper.
Sniper One.
Na naona tuna vinywaji hapa vya kutosha. Okay, na mtazamaji wetu wa Eagles Television, kama ulivyoshuhudia hapo, mambo makubwa na mazuri ambayo yanatendeka mahali hapa, ikiwa ni kula na kunywa kwa pamoja. Ni vitu vikubwa vikubwa hapa. Naona hapa Naona mambo makubwa. Ngoja niongee na mtu mmoja hapa. Unaweza kuelezeaje hii mambo ya catering, vyakula hivi na nini hapa?
Na waambia watu wasubiri, yani mambo ni moto, chakula ni kitamu sana. Yes.
Kwa hiyo hapo nimeshuhudia kuku, nimeshuhudia nini, nimeshuhudia nini. Hapa ni international wrong.
Yeah, international.
Okay, catering hii hapa inaitwaje?
Watoto wa Sniper Catering.
Watoto wa Sniper Catering. Hii catering inaitwa Watoto wa Sniper Catering.
Yeah.
Watoto wa Sniper Yeah, maana mtazamaji wetu wa Eagles Television, hii ni catering ya Watoto wa Sniper Catering kama unavyoshuhudia Watoto wa Sniper Catering wakiwa wanaendelea kuandaa mazingira hapa, ikiwa ni vyakula vya kutosha.
Catering.
Ni siku kuu ya Pasaka hii, tunasherekea ufufuo wa Kristo. Kwa hiyo tunakula na kunywa kwa pamoja, na hii ni kazi ambayo Sniper One Flash Radi ameiandaa. Kama unavyoona magari mbalimbali, watu wamefika mahali hapa. Hiyo ni parking, magari yamejaa mpaka kule pembeni kule. Watu wa rika tofauti tofauti, kabila zote. Unavyosikia huko ndani mziki unaendelea, ni watu wamejaa ndani ya ukumbi. Madhabahu tayari bado imeisha. Saizi ni wakati wa kula, ni wakati wa kusherekea. Watu ndani wanacheza, kama unavyosikia mziki mkubwa unavyoendelea ndani, wana mziki wa nyimbo za Injili wakiendelea kuimba na kuburudisha mwaliko huu mkubwa kabisa wa madhabahu ya Gathering of Eagles, tukiwa tunakula na kunywa kwa pamoja. Sisi tunaendelea mahali hapa. Asante sana na karibu sana. Tunaendelea, tutashuhudia hapa mpaka watu wakiwa wanakula na nini na kadhalika.
Ni gari iliyoko barabarani, barabarani. Kusanyiko la matai ni gari iliyoko barabarani, tayari kwa safari. Na tumenyofoa breki, hakuna kusimama, hakuna
Eagles Television nikwambia tunaendelea. Tumeshuhudia buffet hapa la kufa mtu, na tumeona gari imeingia hapa na mzigo wa kufa mtu, na Sniper One Flash Radi ndio nabii mwenyewe aliyetulisha sikukuu hii. Na moja kwa moja, kabla kwanza hajaanza kupakuliwa, nianze kuongea na Sniper One Flash Radi, baba la baba Sniper One ambaye ndio ametulisha msosi hii Pasaka. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen. Heri ya Pasaka.
Asante na wewe pia.
Kristo amefufuka.
Amefufuka na tumfuate mwana-kondoo ameshinda.
Amen. Huyo ndo Sniper One Flash ya Radi, homa ya jiji, nabii anayewafungua watu na kuingiza watu kwenye hatima zao. Wewe ukiingia kwenye anga yake, kama wewe ni mwanga hauna, una maisha, ushakufa. Nabii Sniper, nabii muuaji, umetulisha watu maelfu kwa maelfu, buffet la kufa mtu hili. Tafadhali, unaweza kusemaje kwa ulaji huu nabii?
Mimi nimefurahi tu. Christmas ni utoaji, amina, Pasaka ni utoaji. Na Mungu ni Mungu wa familia. Watu wanaokula na kunywa kwa pamoja wanabarikiwa kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nimefurahi ya kwamba tunaweza kula na wanangu kama hivyo unavyoona, na kama hivyo unavyoona watu wako kwenye line, basi ni jambo la baraka sana. Kwa hiyo nimefurahi na watazamaji wetu wote tuko pamoja, tunakula kwa niaba yao, tunawaombea wao, wamekula kwa maombi, sisi tumekula halisia, lakini Bwana anatenda kazi.
Nabii, kwa ulaji huu mkubwa ambao mnatulisha maelfu kwa maelfu, na tunavyosikia mrindimo unavyoendelea kwenye ukumbini hapo, na tumeona gari imeingia imejaa, na tumeangalia hapo makuku, mambuzi. Nabii, kwa ulaji huku na makondoo yote tumeyashuhudia hapo. Nabii, unasemaje kwa ulaji huu ambao umetufanyia namna hii?
Ninasema tu ya kwamba moyo wangu umefurahi. Pasaka ni utoaji. Mungu ni Mungu wa familia. Kwa sisi kama Gathering of Eagles na Watanzania wote kwa ujumla tumekutana, tunakula kwa pamoja. Biblia inasema kwamba kula ni sehemu ya maisha. Kwa shughuli zote ambazo tunaweza tukafanya zinakuja kujumlishwa kwenye kula, kuvaa na kulala. Sawa eh? Kwa tukipata nafasi tunakula, tunashirikiwa kwa pamoja, mimi na wanangu, kama vile unavyoona umati ni mkubwa na tunakula pamoja. Ni sherehe. Mimi kwangu nimejisikia vizuri kwamba buffet iko kama hivi na tunashiriki kwa pamoja, ni jambo la baraka. Yeah.
Sasa nabii, wewe ni nabii na chakula hiki tunaamini kwamba ni cha kinabii. Tutegemee uponyaji kwenye hiki chakula tunapokula?
Chochote kinachofanyika ndani ya madhabahu ni tofauti na kinachofanyika nje. Hicho kikiwa nje kwa buffet ya nje inakuwa chakula cha shibe. Ikiwa kwenye madhabahu inakuwa chakula cha miujiza. Kwa hiyo watu watarajie wenye kansa, wenye ukimwi, wenye uchumi mgumu, vitu vimeziba, watarajiwe kupokea uponyaji. Kinacholiwa madhabahuni cha kiroho kinatatua vitu vya rohoni.
Nabii, nakushukuru, hilo jibu linanitosha nabii. Mimi nashukuru, mimi kutakia ulaji mzuri na mimi niko mgongoni mwako.
Asante sana, nenda kachukue.
Asante, asante mtazamaji wetu wa Eagles Television, tumemwona, tumwachie nabii baba lao Sniper One Flash ya Radi aliyetulisha kama tunavyoona akiwa anaelekea kwenda ofisini kwake kwa ajili ya kula. Tayari chakula amekwisha chukuliwa msosi, na anakuambia chochote kinachotoka madhabahuni sio kama buffet la nyumbani kwako ama buffet la harusini. Hii ni buffet ya madhabahuni. Kwa hiyo ni buffet yenye muujiza wako, ni buffet yenye ndoa yako, ni buffet yenye afya yako, ni buffet yenye biashara yako, ni buffet yenye kila kitu unachokihitaji. Msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Eagles Television, Ubungo Riverside kwa Sniper One Flash Radi, nabii muuaji akiwa amewalisha watu. Watu kama unavyoona chakula wanakula, wamepangana foleni. Unaona ni umati mkubwa ukiwa unatokea kule ndani kabisa. Umati mkubwa ukiwa unatokea kule ndani kabisa, ikiwa ni foleni kubwa, watu wanakula na kunywa kwa pamoja. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, ni shamra shamra iliyoje, kula na kunywa, sikukuu ya Pasaka, Kristo amefufuka. Ndio furaha yetu, tule pamoja. Ama tupae naye tukutane huko huko. Nabii, kuna namna ambavyo Sniper One alisema mwenyewe, kama unavyoona umati mkubwa unaelekea kwenye kula. Unaona pale watu wananawa, watu wananawa wakiwa wanatokea kwenye kanisa huko ndani ambayo ndio ukumbi, ni kula na kunywa hapa madhabahuni. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, hebu niongoje niongee na baadhi ya watu wachache hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Najua harufu imeshaanza kukulewesha tayari, maana msosi unaonekana sio wa kawaida.
Sana sana sana, sikia njaa, harufu kali sana, tataka tule.
Harufu tu inatosha.
Inatosha kabisa kushiba.
Wow, mama, hebu tuambie heri ya Pasaka.
Namshukuru Mungu na heri ya Pasaka.
Kristo amefufuka.
Amefufuka milele daima.
Amen. Na mama huyu ni nabii muuaji Sniper One Flash Radi ameamua kutulisha Pasaka hii. Unaweza ukasemaje jambo hili mama?
Baba, kutulisha Pasaka ni kawaida. Nabii yoyote lazima aangalie watoto wake kama siku ya Pasaka lazima watu tufurahi, watu tule, maanake Mungu mwenyewe alimtoa Yesu mwanae kama vile Pasaka. Kwa hiyo baba lazima sisi watoto wake atuandalie chakula kama Pasaka, kama sherehe ya kufurahia nani siku ya Pasaka.
Ya Pasaka, kula na kunywa kwa pamoja.
Tunamshukuru baba yetu, leo tunakula kuku, tunakula pilau, tunakula ndizi. Kwa hiyo baba yetu tunafurahi kwa kutuandalia Pasaka kama sherehe ya Pasaka.
Haya, asante sana mama wangu mpenzi, nakushukuru. Ngoja niongee na baba hapa. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Milele atikiwe.
Amen. Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Musoma. Musoma.
Musoma. Musoma, umekuja kwa Sniper One kwa ajili ya maombezi.
Kwa ajili ya maombezi. Nina mashauri mengi tu ya kesi.
Okay, na umekutana na kwenye sikukuu hii, jambo hili unaona watu tunakula na kunywa. Unasikia harufu ya chakula?
Nasikia nzuri.
Harufu nzuri eh? Hata mtazamaji wetu wa Eagles Television, ni harufu nzuri kweli kweli. Sio poa kabisa, mambo ni mazuri. Baba, hebu tuambie swala hili la nabii kutulisha kula na kunywa kwa pamoja Pasaka hii, wewe unaweza ukamzungumziaje nabii muuaji?
Ni ukarimu, ni ukarimu wa hali ya juu sana. Ni wachache wanaoweza kufanya kazi kama hizi. Ni ukarimu, ni moyo. Ndio.
Moyo. Okay. Na wewe umesema umetoka wapi kwa maombezi?
Soma.
Soma. Ulipokuja nabii alikutabiria?
Alinitabiria.
Alikwambia habari zako zote?
Aliniambia zote.
Au kuna kitu ulimweleza?
Hapana.
Kwa hiyo sasa nabii alitabiri habari zote.
Zote.
Wow, asante sana mzee wangu, Mungu akubariki.
Ndio, nashukuru.
Okay, mtazamaji wetu wa Eagles Television, hebu soge mbele. Ngoja niongee na baba mmoja hapa. Lakini huyu baba kama alitaka kufanana na Lowassa hivi, lakini Lowassa bahati mbaya hayuko duniani tena. Kama unavyomuona huyu mzee. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Mzee Sinde.
Mzee Sinde.
Ndio.
Unatokea wapi wewe?
Kwa Dar es Salaam, Temeke.
Temeke.
Yeah.
Lakini umetokea mkoani?
Ah, no, niko hapa hapa.
Ni wewe ni wa hapa hapa. Lakini mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Singida.
Singida. Okay, sawa. Asante sana. Ni mzee Sinde, Usindre? Mzee Sinde huyu. Kama unavyomuona ni baba mtu mzima kabisa, na watu wakubwa kama hawa wazee wana heshima yake kama unavyowaona hapa. Wao pia wako kwenye foleni wakiwa wanaelekea kwenye chakula. Na niongee na baba huyu tu, nimwambie baba, umefika hapa kanisani, kwani ni mara ya kwanza kufika leo?
Na mara ya pili leo.
Ulikuja kwa ajili ya maombezi na kukutana na nabii.
Yes.
Wewe umemuona nabii live kabisa.
Tumeona naye.
Na amekuambia habari zako zote?
No, bado.
Bado.
Appointment.
Amekupa appointment.
Yes.
Ndio maana okay, ndio kwanza mgeni umefika.
Ni mgeni.
Okay, na utamuona. Lakini umeshuhudia wale watu ambao nabii amefanya nao appointment na akiwahudumia ibadani. Wewe jambo hili namna alivyokuwa anahudumia unasemaje?
Ni jema. Ni jema na ni nabii.
Ni nabii.
Ni nabii ambaye anaona, anatabiri.
Okay, kwa nini umesema ni nabii?
Kwa sababu anakuambia mambo ya mbele. Kwa sababu hata mimi mwenyewe alinitabiria. Yes.
Okay, hata wewe alikutabiria. Okay, zoezi hili ambalo unaona linaloendelea hapa la kula na kunywa saa hizi, nabii ametulisha, unaweza ukaliongeleaje?
Furaha sana. Ni la furaha kwa sababu leo ni sikukuu ya Jumatatu ya Pasaka. Tunafurahia ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo na wokovu wetu.
Asante sana babangu, Mungu akubariki, Mungu akutunze. Msikilizaji wetu wa Eagles Television, kama ulivyomwona Sniper, ulivyowaona wao wazee, Sniper ametupa chakula, watu wanakula na kunywa. Ngoja niongee na mwanadada. Dada, hebu njoo hapa niongee na wewe. Unavyomwona huyu ni mrembo ambaye amekuja hapa madhabahuni kwa Sniper One Flash Radi na unavyokuona dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Ina leo ni sikukuu na ni shamra shamra, tunakula na kunywa kwa pamoja. Swala hili nabii ametulisha watoto wake, amelisha umati maelfu kwa maelfu. Wako watu kutoka mikoa mbalimbali hapa wamekuja kuonana na wamekuja kwenye sherehe hii, na wengine wamekuja kwenye sherehe, wengine wamekuja kumuona nabii. Wewe unaweza kuliongeleaje jambo hili la nabii kutulisha?
Mimi napenda kusema Mungu azidi kumbariki tu.
Mungu ambariki tu.
Mimi nahisi Mungu azidi kumbariki, azidi kumtumia zaidi ya kiwango alichonacho. Asanteni.
Hivyo tu basi. Hivyo tu basi. Okay. Haya. Na we, vipi vile umeshuhudia nabii akiwa anatabiri ibadani?
Kwa kweli ibada ilikuwa ni nzuri, aliyetabiriwa ametabiriwa. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Vile ambavyo nabii anaona anamwambia mtu habari zake zote, mambo yake yote. Iwe jambo hilo unalichukuliaje?
Mimi nachukulia ni kama neema. Nachukulia ni kama tu neema. Na ni kama kibali na neema kapata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunabudi kusema asante kwa sababu ni kwa namna moja au nyingine ni neema tu.
Unaweza kumwambia nini mtazamaji wa Eagles Television anafuatilia sasa hizi?
Napenda kualika wakaribie kwenye ibada. Ibada ukaribie, nabii anaona, anaponya kwa imani yako.
Wow, asante sana. Nilikuwa nikiongea na baadhi ya watu tu ambao wamefika mahali hapa Ubungo Riverside kwa Sniper One Flash Radi Homa Jiji, ambapo ni kula na kunywa kwa pamoja. Kama unavyoona foleni kubwa hii inaendelea, watu wakiwa wanaendelea kula na kunywa kwa pamoja.
Kupitia madhabahu hii nitakuwa na upendo. Kupitia madhabahu hii nitakuwa mtoaji. Kupitia madhabahu hii nitakuwa na imani. Kupitia madhabahu hii nitasoma neno. Kupitia madhabahu hii nitakuwa mwombaji. Kupitia madhabahu hii nitakuwa mtakatifu. Kupitia madhabahu hii nitakuwa na upendo. Kupitia madhabahu hii nitakuwa mtoaji. Kupitia madhabahu hii nitakuwa na imani. Kupitia madhabahu hii nitasoma neno. Kupitia madhabahu hii nitakuwa
Ni watu wanachukua chakula msosi mbali, watu wakitua msosi mbalimbali, unapita hapo unachagua kwamba unataka chakula gani, ni chakula cha aina gani unachokitaka hapo. Unavyoona hayo mahotpot makubwa makubwa, unachagua kwamba unataka wali wa aina gani, kwamba ama pilau la aina gani, na unataka ndizi ama na nini. Pia nyama unachagua unataka nyama gani. Unachagua hapo kile unachokihitaji, wanakuwekea. Ni watu hao. Hiyo ndio kazi ya Sniper One Flash Radi, baba la baba.
Na vile vile kwenye vinywaji unachagua ni kinywaji gani unachokitaka na unachukua kinywaji chako unaenda. Ni kula na kunywa kwa pamoja. Mahali hapa Ubungo Riverside kwa Sniper One Flash Radi. Television tunashuhudia ni watu wakiwa wanakula na kunywa hapa, kama unavyoshuhudia watu wengine tayari, wengine wanaendelea kama unavyomuona hapa. Ngoja niongee na huyu dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Heri ya Pasaka.
Na kwako pia.
Amen. Unajisikiaje unavyokula msosi mtamu namna hiyo?
Najisikia vizuri.
Hii ni kazi ya Nabii Mwaji ametulisha. Unaweza ukamsemaje Nabii Mwaji?
Nabii yani sijui nisemeje. Yani ni msaada. Mungu katupa mkombozi wa maisha yetu.
Ni kula na kunywa kwa pamoja. Kinywaji chako kiko wapi?
Kiko hapa. Kiko hapa.
Oh, wow. Asante sana. Huyu ni unaitwa nani?
Jamila Bakari.
Jamila Bakari, kama unavyomwona akiwa anakula chakula ambacho Nabii Mwaji ametupatia sikukuu hii, ikiwa tumekula na kunywa kwa pamoja. Kuna mtoto yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Ibrahim.
Shabani Ibrahim. Wewe unatokea wapi?
Natokea Kimarasuka.
Kimara Suka. Unakula chakula hicho kimetoka wapi?
Kwa nabii. Kwa nabii.
Nabii Mwaji. Ndo amenunua.
Ndio.
Ndo amekulisha. Unajisikiaje kula chakula ambacho kimenunuliwa na Nabii Mwaji?
Sasa najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Unawaambiaje watoto wenzako?
Naambia waje kanisa la Sniper One Joshua Makondeko hapa Riverside, Ubungo Riverside. Nabii Mwaji anakomboa watu, anatoka katika, anaua wachawi.
Wow. Hebu wewe sasa hivi wewe ulivyokuja kwa Nabii Mwaji, sasa hivi shuleni unafanyaje?
Sasa hivi nafanya vizuri.
Tofauti na hapo mwanzoni shuleni ulikuwa ufanye vizuri.
Ndio. Nilikuwa vizuri.
Sasa hivi umeshika namba ngapi shule?
Nashika namba ya 5, ya kwanza, ya pili, ya 4.
Namba 1, 2, 3, 4. Hizo ndo namba zako.
Ndio.
Lakini kabla ya kuja kwa Nabii Mwaji ulikuwa unashika namba ngapi?
Nilikuwa nashika namba mkia mwisho kabisa.
50 ya mwisho kabisa.
Mkia.
Ya mkia ya mwisho. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, huyo ni mtoto mzuri. Umesema unaitwa nani mtoto mzuri?
Shabani.
Shabani. Kwa bibi, ngoja kwanza. Bibi, baada ya kuongea na mtoto yule mzuri, sasa ngoja tu, unamuona niko na bibi hapa tena. Na umemsikia mtoto yule wakati nikiwa naongea naye anasema shuleni alikuwa anakuwa wa mwisho, lakini baada ya kufika kwa Nabii Mwaji saizi anashika namba 1, namba 2, 3, 4 ndo za kwake. Sasa hebu ngoja. Bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe bibi unaitwa nani?
Moshi.
Moshi. Bibi Moshi, umekula?
Nimekula, nimekunywa soda. Abarikiwe, mbarikiwe sana. Nimeshiba.
Mtazamaji wetu, kama unavyomuona huyu ni bibi mzee kabisa. Bibi mzee kabisa. Bibi, wewe umekuja kwa Nabii Joshua Makondeko, Nabii Mwaji. Unajisikiaje ambaye nabii ametulisha leo chakula, tumekula na kunywa?
Yaani tangia jana nilivyoanguka, nilivyoenda nyumbani nimelala.
Umelala vizuri?
Na huwa silali.
Wewe mara jana ulikuja mara hapa?
Jana ilikuwa ya pili.
Jana ilikuwa ya pili.
Juzi siku niliyokuja kuniombea. Jana ndo aliniombea.
Jana ndo alikuombea.
Na leo.
Na leo. Na alivyokuombea unalala vizuri sasa hivi?
Sana.
Hapo mwanzoni ulikuwa ulali vizuri bibi?
Lilikuwa linanivuta kweli, linatembea kama dudu.
Kuna kitu kilikuwa kinakuvuta kwenye koo.
Kinatembea kama dudu.
Lakini sasa hivi umepona.
Nashukuru nimepona.
Haya bibi, sasa tumekula chakula kwa pamoja. Chakula kilikuwaje bibi?
Kitamu.
Kitamu eh? Okay bibi, nabii ametulisha chakula leo, umeona amelisha kanisa zima, watu wote. Na unaweza ukasemaje Nabii Mwaji bibi?
Namshukuru sana mwijukuu wangu. Huyo ni mwijukuu.
Ni mjukuu.
Haidhuru ni nini? Na
Mjukuu. Ni Kiswahili hicho.
Ni mwijukuu wangu tu huyo.
Yaani mjukuu wako ni mtoto wa mtoto wako.
Kwa hiyo yani abarikiwe sana.
Abarikiwe sana.
Yesu azidi kumuongoza.
Yesu azidi kumuongoza. Kwani bibi wewe una miaka mingapi sasa hizi?
Mimi na miaka huwa 85.
85. Wow, miaka 85. Bibi umekula chumvi nyingi sana.
Sana. Nashukuru.
Nashukuru sana.
Lakini bado naitaka.
Bado unaita.
Si unaona nakuja kwa baba kuombewa, kukae nikae kae hata kidogo.
Bibi huyu amefurahi kweli kweli baada ya kuja kwa Nabii Joshua Makondeko. Bibi amekuwa kijana.
Kijana.
Bibi, ulivyokuja hapa na sasa hivi maisha yako yamebadilika. Yaani unajiona wa tofauti.
Tofauti, ila bado macho yananisumbua.
Macho yanasumbua.
Ndio namuogopa kumwambia.
Unamwogopa kumwambia tena mjukuu wako? Usiogope, si amekuponya hapa. Alikushika hapa akakuponya na ukalala, siku ulikuwa ulali.
Kwa silali kwa ninavuta
Sasa ukikutana naye tena mwambie macho, mwambie mjukuu wangu macho, atakuponya.
macho hayaoni vizuri.
Ayoni vizuri. Yataona tu. Si umekuja ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Leo ya pili tu. Leo ya tatu. Yesu, na unalala usingizi, umekuwa kijana, wewe umechangamka bibi. Haya bibi, haya unamwambiaje wabibi wenzio wazee kama wewe miaka 85 unamwambiaje?
Namwambia yeye azidi kuja kwa baba hapa waombewe, kama ana magonjwa atapona. Ila mimi bado nataka niishi kidogo.
Nataka uishiishi kidogo. Bibi hataki kufa, anataka kuishiishi kidogo. Haya bibi, mimi nikutakia siku njema, nabii atakuongezea siku za kuishi.
Haya.
Unaogopa kwamba utakufa, umekufa mzee, umekuwa mzee? Haufi, nabii anaongeza siku za kuishi.
Amina, amina.
Amina bibi, asante. Haya, huyo ni bibi mtazamaji wetu wa Eagles Television, anakuambia na miaka 85 na anakuambia yeye anataka kuishiishi anataka aongezewe siku za kuishi, nabii amuongezee. Wow, the sniper one flash radi. Hawa unavyoona watu wanaendelea kula na kunywa hapa. Heri ya Pasaka.
Asante na kwako pia.
Oh, umeshakula wewe?
Yaani nimeshiba sana.
Umeshiba eh? Umekula nini?
Nimekula pilau, ndizi, yani nyama choma, mbuzi, ng'ombe, yani vitu vingi.
Huyu mama ngoja kwanza niende tena kwa mama, naona unatamani kuongea kidogo. Bwana wewe mama umekula nini?
Nimekula pilau, nimekula nyama ya kuku, nimekula ndizi, ndizi mchuzi, ndizi za kukaanga. Yaani funo matotoso yalikuwepo hapa.
Mama umekula vyote hivyo?
Vyote vimeingia hapa.
Na nabii tumemsikia nabii wakati anaongea vile vile alisema unapokula kitu chakula kutoka madhabahuni sio kama buffet la nyumbani kwako. Hili ni chakula cha upako. Wewe mama unategemea nini? Vyakula vyote ulivyo hivyo, kama ingekuwa ni kule mtaani kule mtu anaenda kuharisha anaumwa tumbo. Lakini wewe unategemea nini?
Yaani hapa nategemea uzima, maana yake chakula cha madhabahuni ni chakula ambacho nani kina uzima ndani yake.
Wow. Ngoja nirudi tena kwa huku. Mama, unajisikiaje wewe kula sasa chakula cha madhabahuni?
Nimejisikia raha kwa sababu chakula cha madhabahuni kina upako. Kwa hiyo napata uponyaji ndani yake. Sio kushiba tu kwa kawaida. Yaani unapata na uponyaji.
Wow, mama sasa wewe unamsemaje Nabii Mwaji kwa kutulisha kanisa zima na watu wote waliotoka mikoani na wapi na wapi na wapi?
Yaani baba kafanya bonge la kitu cha nguvu sana. Manake kama baba yenu anawapenda, anawaandalia chakula, huyo ni baba ambaye kwa kweli anajali watoto wake. Si baba tu anataka kukamua, lakini anajua watoto wake lazima wale washibe, afu baadaye ni miujiza inakuwa juu yao. Kwa hiyo baba kutulisha ni wajibu.
Okay, mwisho jitambulishe jina lako nani vile?
Mimi naitwa Rebeka.
Mama Rebeka. Haya mama Rebeka, barikiwe. Love you. Haya, okay mama. Wewe Nabii Mwaji ametulisha, tumekunywa, tumekula kwa pamoja, tumeona, tumesherekea, wanamuziki wameimba hapa, tumeona. Wewe unaweza ukaliongeleaje jambo hili?
Kwa kweli jambo hili ni kubwa sana kwa sababu sio wengi wanaweza kufanya jambo kama hili. Sisi tunafurahi baba yetu anatupenda, baba yetu ni mlezi. Anahakikisha watoto wake wanakula siku za sikukuu kama hivi, kwa kweli huwa tunakula. Anatuandalia chakula, tunakula, tunashiba, tunafurahi. Kwa kweli ni baba na ni mlezi.
Wow. Asante sana. Mwisho unaitwa nani?
Naitwa Sara Hansi.
Haya Saransi, barikiwa Saransi.
Amina, amina.
Umependeza.
Asante.
Haya maana mama umependeza.
Kama kawaida.
Haya, asante sana.
Ni upako wa baba.
Pakwa baba eh? Haya, mtazamaji wetu wa Eagles Television, pakwa Sniper One Flash Radi. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina Pastor.
Heri ya Pasaka.
Njema kabisa.
Umeshakula?
Nimekula.
Umekula na kunywa?
Nimekula soda ndio kama unavyoona hapa.
Wow. Mbona umefunika kama hujamaliza?
Unajua ni kingi. Tumepata chakula kingi kweli sijamaliza. Unaona?
Aya. Kweli hajamaliza huyu baba anakula.
Kweli sijamaliza.
Okay, unaweza liongeleaje jambo hili la nabii kutulisha kanisa zima, na tumeona chakula kingi na kitamu na hata watu wanarudia saa hizi, watu wamekula wameshiba na wanarudia saa hizi. Tumemsikia MC anatangaza watu kurudia chakula. Unasemaje jambo hili?
Kwa kweli jambo hili ni zuri na jema sana. Mtumishi wa Mungu anafanya jambo la kipekee sana. Sio madhabahu zote zinaweza kuwalisha watu wengi namna hii, umati wa watu wengi namna hii, alafu unawalisha wote na tunashiba mpaka tunaongeza, tunabeba hata yani tumeambiwa kama inawezekana hata tubebe tunacho nyumbani. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa sana na ni zuri sana.
Wow, mtazamaji wetu wa Eagles Television, huyo ndo Sniper One Flash Radi. Una ambaye amelisha watu, amenywesha watu kama hivyo wanavyoongea. Unaweza ukamzungumziaje Nabii Muuaji?
Kwa kweli huyu nabii sijui ni mzunguzi, yani sijui nimwambieje. Maana sijawahi ona nabii mwenye moyo wa kipekee kama huyu. Unaona hachagui mwenyeji, hachagui mgeni, yani kwamba wanaokuja wote wanakula wote, yani wengine hata nauli wanapewa. Kwa hiyo huyu nabii ni bonge la nabii. Huyu ni bonge la nabii.
Asante sana mama, ubarikiwe. Unaitwa nani?
Naitwa Sara Mangu.
Sara Mangura, ubarikiwe. Watu wanakula, watu wanakunywa, ni Ubungo Riverside kwa Sniper One Flash Radi. Unakula chakula, si ndio eh?
Ndio.
Kula chakula nini? Chakula gani wewe?
Pilau na
Pilau. Wewe umekula pilau na nini?
nyama
Na nyama gani?
ya ng'ombe.
Haya, wewe umekula pilau, nyama. Mbona hujasema umekula na kuku? Eh? Na kuku.
Nimekula.
Umekula na kuku.
Ndio.
Na nyama ya mbuzi na ng'ombe zote.
Ndio. Ndio.
Unaona umekula nyama zote. Eh?
Ndio.
Okay, umekula chakula, umekula kwa Nabii Muuaji.
Ndio.
Unaweza ukasemaje kwa chakula, unawaambia nini watoto wenzio kwa habari ya kuja kanisani kwa Nabii Muuaji?
Njooni kwa nabii wote, watoto wetu watafanya vizuri, wenzangu watafanya vizuri. Na
Watafanya vizuri shuleni kama wewe sasa hivi eh?
ndio. Ndio.
Asante mtoto mzuri, ubarikiwe.
Asante.
Haya. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za uzima.
Salama kabisa. Naongea na nani?
Unaongea na Deus Christopher.
Huyu mtoto niliongea naye ni wa kwako.
Ni wa kwangu, mimi nimekuja wiki iliyopita hapa.
Ulipokuja wiki iliyopita nini kilitokea?
Yaani muujiza wa hapa. Nikasikia kuna bwana mmoja alikuwa si wa Dodoma, alisema alikanyaga si mafuta, mamake huko akaona.
Alikuwa kipofu, mamake akaona.
Kipofu akaona.
Ushuhuda ulisikia redioni.
Huyo tu, ni wengi nimesikia. Nikasema yani wangesikia shuhuda zao. Nilikuwa silali,
Ulikuwa ulali usiku kabisa wewe.
yani kulala mpaka yani shangaa nasikia saa mbili.
Ulilala ukashangaa unaamka saa 2.
Saa mbili yani
Baada ya kuja kwa mwenye maombezi kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko.
baada kuja siku hiyo Jumapili.
Na ni tukio gani ambalo baada ya kwenda nyumbani nini kilitokea?
Tukio kuna mazingira fulani hivi, sio alikuwa ndani mle
Mazingira fulani yepi? Hebu yaeleza hayo mazingira kinagobaga.
kinani kiko kama mjusi kama nini, kina kikubwa kiasi hivi, kama hivi saizi kama hii, alafu kina mkia na mistari mekundu.
Kikubwa kiasi gani?
Sasa mistari mekundu. Sasa mimi nilishangaa juzi tu nimelala hivi katika ulimwengu wa leo, naona yani kupitia kwenye miguu hii nishangaa kama na kiminya pale,
Unakiminya kwa miguu.
yani kwa miguu hivi hivi eti nikashangaa kikapu eti kashangaa naona Anatokea yule, naona mtu anatokea.
Ukiwa umelala ama alitokea physically kwenye muonekano wa mwili kabisa? Akasemaje?
Kuna maneno aliongea sijaelewa.
Unamjua huyo mtu aliyekuja?
Aliyokuja namfahamu, jirani yangu.
Wow, toka baada hapo
Alikuwa anachezea sana watoto, mpaka watoto wangu nini. Mpaka naona hata ndoa yangu ndio imesababisha, kwa sababu mke wangu alienda Morogoro. Tukasema aende kulima kule kwa sababu hali sio nzuri hapa. Tuko kwenye site hapo. Sasa alipoenda kule kashangaa sikia akaolewa. Alienda na watoto wawili, nikabaki na huyu hapa. Huyu.
Wow, kwa hiyo Mungu amekutendea sasa.
Yaani naona Mungu amenitendea. Yaani na kule nilipokuwa naabudu. Yaani mimi nasema hivi. Yaani madhabahu ya hapa sijawahi kuona.
Asante sana, ubarikiwe. Na unasemaje kwa Nabii Mwaji kutulisha kanisa zima siku ya leo? Unasemaje kwa Nabii Mwaji kutulisha kanisa zima siku ya leo Pasaka?
Yaani mimi nakwambia sijawahi kuona nabii kama huyo. Atenge chakula kama hiki.
Na unafika unachagua chakula unachotaka.
Mara nyingi sana utasikia mara wachange sijui ni, lakini unakula chakula chochote unachokitaka, kinywaji, haya mafuta mpaka watu mpaka wanunue. Lakini nashangaa hapa watu wamepewa mpaka mtoto naye kapewa.
Umepewa mafuta bure.
Umepewa bure bila hata toa, bila hata na watoto wamepewa.
Bure kabisa. Na watoto wamepewa. Asante sana mama yangu, ubarikiwe.
Na.
Asante, asante, asante. Karibu hapa. Naona umebeba soda. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe umepokea, njoo njoo mtoto mzuri, I love you. Kumbe uko na bra hapa. Ngoja nianze na mtoto. Mtoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Good luck.
Eh?
Good luck.
Good luck, jina zuri. Good luck. Na oh, kumbe na wewe ulikuwa unacheza pale. Ni huyu ni mama? Eh? Okay, wewe unaitwa nani?
David.
Eh?
David.
Devi. Devi umebeba msosi. Devi. Nimekuona unasakata rumba sana wakati unacheza pale. Nabii anabariki watu, anatabiri na nini. Devi umekula chakula, nabii mmoja ametulisha. Wewe unamwambia nini watoto wenzio?
Naambia kwamba waje wakaribie kabisa, hili ni kanisa zuri na huyu nabii ni mzuri sana, atatufanikisha tukiwa wakubwa.
Devi wewe umepata mafuta?
Nimepata.
Umepewa ya kwako? Mama, umepata mafuta?
Pata mafuta.
Na umepewa ya kwako?
Ya kwangu ninayo na watoto wangu wanayo.
Na wewe umepata mafuta? Unayo ya kwako? Ya kwako ya kwako? Kila mtoto ya kwake, wewe ya kwako ya kwako. Wow, nabii ametoa mafuta kila mtu ya kwake. Hii ni familia moja. Mtoto kapata, mama kapata, mtoto kapata. Unaona maajabu haya? Hii sio vitu vya kawaida. Unashangaa kila mtu amepata ya kwake. Wewe unategemea nini baada ya mafuta haya upako uliopewa na nabii?
Nategemea nikipewa mafuta ya upako, nikienda kujipaka shule ikifunguliwa, nikifanya mtihani ni faulu.
Oh, mtoto ambaye ana ndoto nzuri sana. Unategemea nini baada ya kupaka mafuta aliyopewa ya upako na nabii?
Nategemea kwamba nitafaulu katika masomo yangu.
Wewe unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Engineer.
Engineer. Wewe unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Pilot.
Pilot. Unapanda ndege. Wow. Mama unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia furaha.
Baada ya nabii Mwaji kutulisha na nini chakula hapa?
Tumekula, tumeshiba, tumepata mafuta ambayo sehemu nyingine watu wanalipia pesa, lakini sisi tumepewa bure.
Kwa bure.
Tunashukuru Mungu ambariki sana.
Amen. Wewe unategemea nini baada ya mafuta haya upako?
Yaani nategemea kubarikiwa kiuchumi, kiafya, kuimarika. Naamini nitafanya mambo makubwa.
Amen. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Flora Andrew.
Flora, unatokea wapi?
Natokea Magomeni.
Asante Flora Andrew kutoka Magomeni. Mungu awabariki. Karibuni. Asante, asante.
Naitwa Mariam.
Mariam. Mariam, unatokea wapi?
Buguruni Marapa.
Buguruni Marapa. Mariam, unaona unamalizia malizia kula. Soda yako iko wapi?
Hii hapa.
Okay, Mariam, hebu tuambie chakula ambacho tumekula hapa Nabii Mwaji ametulisha kanisa zima. Unaweza ukasemaje?
Najisikia furaha sana.
Najisikia furaha sana. Na nabii amegawa mafuta upako ya bure. Umepata?
Sijapata.
Hujapata?
Nimechelewa kidogo.
Wewe ulichelewa? Ina maana Na wewe umeingia saa ngapi hapa Mariam?
Hapa nimeingia saa 8 kasoro.
Oh, ubarikiwe.
Amin.
Haya, sawa eh? Na wewe utapewa ya kwako, sawa?
Haya.
Haya. Haya. Ushukuru tumefanya interview na wewe. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Mariamu. Huyo ni Mariamu mtazamaji akiwa amependeza, yuko na hao ni watoto wako? Unaitwa nani?
Aklei.
Unatokea wapi?
Eh? Buguruni.
Umekula?
Eh.
Umekula nini?
Pilau.
Pilau. Na nini?
Na nyama.
Na nyama na nini?
Soda.
We, nyama umekula kuku? Na mbuzi?
Eh.
Na ng'ombe?
Eh.
Yote? Umemaliza? Ah, umekula peke yako? Ah, Nabii Muuaji. Huyo Nabii Muuaji ametulisha. Wewe ndo mara yako ya kwanza kufika kwa Nabii Muuaji? Umemuona nabii? Umemuona nabii? Unaweza uka nabii akikwambia kama una kitu unataka kumuomba nabii akupe, utamuomba nini?
Mafuta. Mafuta.
Mafuta. Mafuta ya upako. Ah, nabii amegawa mafuta ya upako bure. Wewe umechelewa. Hujapata? Umechelewa. Lakini mama atapewa. Kitu kingine ambacho ungependa kumuomba Nabii Muuaji, kama ukikutana naye ungemwambia nabii akusaidie ufanikiwe nini?
Soda. Kusoma.
Kusoma. Ufanye vizuri. Haya. Utamuona eh? Sawa eh? Lakini si ulimuona? Eh? Haya. Mtoto mzuri unaitwa nani?
Isaac.
Isaac. Unakula nini?
Ubaba.
Unatoa wapi?
Kule nyuma. Kule.
Nabii Muuaji ametupa. Nabii Muuaji amekupa.
Ndio.
Ah, ulikula kule, mbona hamna nyama? Umekula zote? Wow. Unajisikiaje?
Vizuri.
Kula. Na Nabii Muuaji ametupa chakula bure, tumekula, tumekunywa na soda na nini. Na au tumeona anawabariki watu, anawapa watu matunda. Umekula matunda? Unamwambia nini watoto wenzio wanaosoma?
Naambia waje hapa kanisani watabarikiwa na watafaulu.
Watabarikiwa na watafaulu eh?
Ndio.
Asante mtoto mzuri. Umesema unaitwa nani?
Isaac.
Haya Isaac, barikiwe. Mtazamaji, hawa ni watoto wazuri wamefika Ubungo Riverside kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko, na watu wamekula, wamekunywa kwa pamoja, wameenjoy, wamefurahi. Nabii amechinja mang'ombe, makuku, mambuzi, tumekula kwa pamoja. Na chakula cha mahali hapa sio chakula cha kawaida, ni buffet la madhabahuni. Kwa hiyo chakula chenye upako kama nabii alivyotuambia hapo awali kabisa. Unaruhusiwa kuingia na tatizo lako, lakini huruhusiwi kutoka nalo. Aliyekugusa kimakosa atakufa kwa masaisho. Sniper One, Flash ya Radi, Nabii Muuaji, homa ya jiji. Nabii anakupenda, Mungu akutunze, Mungu akubariki. Tumeshuhudia tukio zima toka chakula kinaingia mpaka tunakula, tunakunywa. Hapo the Sniper One, Flash ya Radi, nabii mjanja aliyepakwa mafuta kijanja, anabariki kijanja, anafungua kijanja. We love you, be blessed. Karibu ni Ubungo Riverside kwa Nabii Joshua Makondeko.
Kama ilivyo ada kwamba unaenda shuleni unalipa ada kwa wanafunzi, ndivyo ilivyo kwa Nabii Muuaji kwamba kile inapofika sikukuu ya aina yoyote ile, iwe Krismasi, iwe mwaka mpya, iwe Pasaka, iwe nane nane, lazima achinje na lazima watu wanywe wafurahi. Kwa siku ya leo ni siku ya kipekee sana ambapo tunamshukuru baba yetu Nabii Sniper One Flash ya Radi, Nabii Joshua Makondeko ni nabii wa kimataifa ambaye anafanya haya mambo ni ya kipekee kidogo. Mfano unaweza ukaona kwamba kuna madhabahu zingine ambazo tokea mimi nizaliwe sije kuona kwamba watu wanakula na kunywa kile inapofika sikukuu. Kwa hiyo ni kipekee, ni swala la kipekee na halijawahi kutokea duniani kote. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamwombea heri. Mungu azidi kumuinua, Mungu azidi kumpandisha ili tuendelee kufurahi. Kokote kule unakotutazama, na unaweza kukaribia hapa hata kama unapitia changamoto yoyote. Kwa Nabii Muuaji ni mwisho wa matatizo. Ni mwisho wa matatizo. Hata kama unateswa kwenye ndoa, unateswa sehemu yoyote ile, make sure unafika unajiongea kwa Nabii Muuaji ili atatue changamoto yote. Mahali hapa tunakuruhusu kuingia na tatizo lako, lakini hatukuruhusu kutoka nalo. Aliyekugusa kwa makosa atakufa kwa masahihisho. Nabii Muuaji anateketeza.
Aliyekugusa kwa makosa atakufa kwa masahihisho. Endelea kutazama Eagle TV. Kumbuka tu kwamba tuko pia kwenye mitandao ya kijamii kama vile YouTube, Facebook, Instagram, lakini TikTok, ambapo kote huko jina unaweza ukatupata kwa Eagle Television. Ukiandika tu Eagle Television basi unatupata moja kwa moja, na kila siku